Makocha wote watatu ambao wamepita, Gamondi hakuwa chaguo la Clatous Chota Chama, Ramovic vile vile, pamoja na Hamdi huyo.
Yeah. Yeah.
Hamdi alimwanzisha mechi moja, lakini baada ya hapo
Mbao.
Yeah, unajua mi nadhani bado nafasi ya Chama kuanza mechi ipo, kwa sababu ukiangalia Yanga wana mechi zaidi ya 10 zimebaki. Of course dalili zinaonekana kwamba huenda sio chaguo la kwanza, na kuna baadhi ya watu wanaweza kukwambia kwamba Chama alinunuliwa kwa sababu ya kuuza jezi na vitu kama hivyo, so fair enough, lakini pia mimi naelewa kwamba Yanga walimsajili Chama huku akiwa anajua kwamba ni mchezaji ambaye yuko katika point gani ya career yake, na hiki kinachotokea sio kitu cha ajabu, kwa sababu ukiangalia kwa mfano Chama na Aziz Ki nadhani wamepishana around miaka 3 4, ambayo ni umri significant wa kutofautisha kwamba huyu ameshaingia kwenye level ya uveteran na huyu bado yuko kwenye piki yake.
Yeah. Yeah.
Chama na Azizi. Mkuu wa Chama sio?
Chama na 33 hivi sasa.
Azizi 33.
Azizi Ki
27, 28, 28.
ana miaka 27.
28.
Miaka 5, kumbe mimi nilipunguza actually.
Miaka 5.
Nilipunguza.
33 kwa 28.
Ya, kwa hiyo yani kikawaida unajua Chama kwa mpira wa Afrika tunavyojua zile wear and tear tayari atakuwa nazo nyingi kwa sababu ya kuwa ametumika sana.
Kwanza na 33 tu.
Mimi
Ndio miaka yake.
unajua mimi
Ndio miaka yake.
Sasa hata Mzize tunasema na 19 na tunaanza kujadili, mbona hii tunaiacha juu juu?
Sisi ndo tunaifahamu hiyo. Ndo tunaifahamu hiyo.
Unajua mimi nilitoa kauli ambayo mashabiki wengi wa Yanga walihisi kama na underrate mchezaji wao, lakini ulikuwa ni uhalisia.
Yeah.
Niliposimama nikasema usajili kiufundi, usajili wa Chama ni daraja C, watu hawakunielewa, na ilikuwa ni mwanzoni kabisa.
Yeah.
Hakukuwa na namna yoyote Yanga walimhitaji Chama kiufundi, kwa sababu tayari walikuwa wana hao namba 10 wenye uwezo wa kucheza mpira, wana combination, wana score magoli, wana assist na wanaweza kucheza kwa kasi zaidi kuliko Clatous Chota Chama. Nilimaanisha nilipozungumza vile. Nikaenda mbali zaidi nikazungumzia usajili wa Chama, Baleke, Augustine Okrah, Mkude kwamba ulikuwa ni usajili wa kuuza jezi, kitu ambacho nizungumze wazi kiliniletea vita kubwa na watu wa Yanga.
Sasa kwa mtu kama Okrah hivi jezi ngapi aliuza Okrah?
Nadhani watu wengi mtandaoni waliona kilichokuwa kinaendelea baina yangu mimi na watu wa Yanga.
Nchi.
Of course source ilikuwa ni hiyo kauli. Lakini turudi kwenye makaratasi sasa hivi tuangalie ni kitu gani ambacho kinaendelea. Mtazame Mkude, tazama game time yake. Mtazame Chama, tazama impact yake Yanga. Mtazame Augustine Okrah. Leo nikikuuliza Jean Baleke yuko wapi, utanijibu nini?
Anacheza mashindano ya Diwani Cup huko.
Je, nilikuwa sahihi kuzungumza kwamba ule
Baleke tunaye Msasani pale. Tena kasajiliwa timu ya jirani kwangu kabisa Macho pale.
of course.
Unajua kwetu na Macho.
Na kwenye usajili wa Baleke hata Gamondi alikuwa hataki hiyo kitu, alikuwa anapinga.
Yeah.
Inasemekana hivyo kwamba alikuwa anapinga, na yeye alikuwa yuko tayari na Joseph Gede ambaye alikuwa anaamini kwamba alisha cop na kumalizia alikuwa na mabao 5 nafikiri kwenye ligi, alikuwa amefunga vizuri kwenye Champions League.
Yeah. Na alifunga goli pia la Belouizdad ile.
Kwa hiyo
So tukizungumza hivi vitu muda mwingine tunaonekana ni wabaya, tunaonekana kama tuna chuki, lakini mwisho wa siku ukweli unakuja unaonekana.
Yeah.
Aina ya football ya Yanga haimuhitaji Chama, ndo ukweli. Haiwezekani makocha wote wanaokuja wanamdrop. You see, wote wanamdrop Chama. Ni kitu ambacho sio kizuri sana. Kwa hiyo walimpa mkataba wa mwaka mmoja, lakini ambao una kipengele cha kuongeza endapo wataridhishwa na performance yake. Kwa hiyo mwishoni mwa msimu Yanga wao wataangalia. Ni kama mkataba aliopewa Miquissone wakati anarejea Simba kwamba tunakupa mkataba wa miaka 2, lakini baada ya ule mmoja kumalizika sisi ndo tutakuwa na guts za kukwambia uendelee kubaki hapa au tuachane na wewe.
Yeah.
Tukivunja mkataba hatukulipi chochote. Ilikuwa ni easy kwa Simba kuvunja mkataba na Miquissone.
Lakini unaweza ukatumia kauli hii Jemedari kwamba Chama amefeli Yanga ama amefelishwa kuto kupewa nafasi na makocha.
Kwa hiyo
nafasi upati kama zawadi.
Nafasi unapata kwa kuitumikia.
Lakini mbona akipata anaonesha performance nzuri tu uwanjani?
Ipi? Kwenye mechi gani mfano?
Baadhi ya mechi.
Sasa kama baadhi haipaswi kuwa baadhi.
Mechi na JKT pia alicheza vizuri Chama.
Half time hayupo. Maana hiyo ni ishara peke yake ambayo ni kwamba wewe hukucheza vizuri.
Hayo ni maamuzi sasa ya coach.
Hayaji hivi hivi, inatokana na performance. Ndio maana mwalimu aliamua kwamba nitakuchezesha kama mchezaji wa kwanza.
No.
Lakini mpaka half time mwalimu anaona kile nilichokuambia ukakifanye, hufanyi sawa sawa, hujaumia mzima, unaambia bwana we toka.
No.
Maana yake wewe neno la moja kwa moja ni kwamba umeshindwa kufanya nilichokuagiza.
No.
Full stop. Kwa hiyo hiyo huwezi kusema ni performance nzuri. Ile ikana tu alipata tukio moja akampasia mtu kashindwa kufunga, basi ni performance nzuri. Tuna evaluate 45 minutes ulivyozicheza.